Kifaa kilicho mbele yenu ni headlamp tester machine. Kifaa hichi kinatumika kupima uwezo wa taa za gari. Kwenye gari tunapima vitu viwili. Tunapima mwelekeo ambao tunaita ni direction, tunapima na intensity ambao tunasema ni uwezo wa taa, zina uwezo kiasi gani. Kwa gari za nje ikija Tanzania, gari ambayo inaendeshwa mkono wa kulia, ikija huku inapiga mkono wa kushoto. Kwa hiyo ikikutana na mtu ambaye ana gari linaloendesha mkono wa kushoto na inapiga taa mkono wa kulia, ina maana yule mwenye gari inaendesha mkono wa kulia itamface moja kwa moja yule anaendesha upande wa kushoto, na maana ile taa itampiga machoni. Kwa hiyo itapelekea ajali, na maana yule mtu anaweza asione kwa sekunde kadhaa kule anakoelekea, hatimaye anaweza akapoteza uelekeo. Kwa hiyo huyo mtu tunamshauri abadilishe zile taa aendane na viwango vya Tanzania, kwamba sisi tunaendesha mkono wa kushoto, lazima taa zetu zipige mkono wa kulia. Kwa hiyo pia akiondoka akirudi sehemu nyingine, taratibu na sheria za upande ule. Hiyo ni kwenye swala la uelekeo wa taa. Kwenye swala la uwezo ambao ni intensity, tunaangalia huo mwanga upo, kwamba hii taa imewekwa kwenye gari inafanya kazi kweli, inawaka. Je, ule mwanga upo kiasi kwamba unaweza kutosha? Je, akiwasha anaweza kuona? Labda tuchukulie wakati wa usiku yuko sehemu kwenye highway, anaweza kuona mbele? Kama tunajuaje kama huu mwanga unaweza kutosha? Tunapima kutumia hii mashine, tunaangalia ule uwezo ambao inaanzia 12,000 kandela kwenda juu. Kwa hiyo ikisha kuwa kuanzia 12,000 kandela kwenda juu, tayari huyo amekizi viwango. Ikiwa chini ya pale, tunampa ushauri either headlamp housing ile ina ukungu akasafishe, au zile baibu zina defect, kwa hiyo akabadilishe. Na aina mbili za mashine ya taa, yani headlamp tester mashine, kuna digital mashine pamoja na analog mashine. Tunapoongelea kwamba digital, kutokana na teknolojia inakuwa kila kukicha, kwamba hapo mwanzo tulikuwa tunatumia analogia kwamba inasoma kwa mshale, kwamba nitabonyeza kwenye button itanisomea zile reading. Lakini kwa sasa hivi kwamba kuna software inakuwa installed kwenye hii taa. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa ukipima taa pale, ukibonyeza kama ni high beam itakuletea, na kama kuna haja ya kuadjust itakwambia adjust hapa kuelekea upande fulani, kushoto au kulia, au pandisha juu au shusha chini, au i direct kwenda center, itakuonesha. Hii ni digital, lakini analog haina uwezo wa kukuonesha hivyo kwenye swala la low beam. Vivyo hivyo hata kwenye swala la high beam ambao ni uwezo wa mwanga, kama mwanga hautoshi pia itakwambia moja kwa moja kwamba mwanga sio, yani sio correct. Ikiwa correct itakwambia moja kwa moja, lakini kwenye analog haiwezi kukwambia moja kwa moja. Utafuata kwa kusoma zile readings kwamba imefikia kiasi fulani, hii iko sahihi, iko chini ya hapa haiko sahihi.